Bwana, ni jambo ambalo of course linaendelea kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa hivi sasa na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu linahusisha macelebrity ambao ni wakubwa sana kutokea hapa 255, na tumezidi kuona maajabu yao makubwa ambao wanazidi kuyafanya kwenye game, namna ambavyo wamezidi kuelevate na kukua kwa kasi kila siku, kwa sababu vitu ambavyo wanazidi kuvifanya bwana vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na hawa si wengine bali ni Diamond Platnumz, lakini pia na Zuchu. Kumbuka kwamba hawa watu wamekuwa ni watu wa muhimu sana kwenye industry ya music kutokea hapa 255. Tumeona wanazidi kuelevate kwa kasi na kuwa wakubwa zaidi kila siku, na wamezidi kufanya mambo yao katika level ya hali ya juu sana, na tumekuwa tukiona bwana jambo ambalo linazidi kuwafanya endelee ku excel ni kwamba Diamond Platnumz, kwa sababu ndiye ambaye amekuwa ni mkubwa zaidi kwa Zuchu kwenye engo ya music, lakini pia kifedha, financially na vitu kama hivyo, amekuwa ni mshauri mzuri sana kwa Zuchu kuweza kumtaka kuweza kuzingatia baadhi ya vitu ambavyo vitaweza kumpa advantage kubwa sana kuendelea kuwa mkubwa. Na hata hili swala ambalo liweza kutokea jijini Mbeya kwenye show ya Wasafi Festival ambayo inatoka kufanyika hapa mwishoni, kabla hii ambao wanaiendea kuipiga mkoa wa Rukwa, kipande cha Sumbawanga kule bwana, Zuchu aliweza kutupiwa mawe sana stejini na kuweza kufukuzwa kiasi cha kwamba kuweza kukasirishwa na kuweza kutupa maiki chini na kuweza kuondoka kwenye show, kitu ambacho of course kimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii hivi karibuni. Na mbaya zaidi pia baada ya kuweza kuposti posta ya kwamba wanaenda ku perform show nyingine tena ya Wasafi Festival kipande cha Sumbawanga, jambo limekuwa ni zito sana, watu wengi waki comments katika means fulani ya kuweza kuhate kwamba kama mmempanga tena Zuchu basi itakuwa ni balaa zito, kama akileta zile pigo ambazo aliweza kuzifanya jijini Mbeya, basi wao wataweza kuziendeleza na kuweza kufukuza kabisa. So comments kama hizo zimekuwa ni nyingi sana, takriban comments kama 100 hivi zimekuwa ni negative sana, japokuwa kwenye msafara wa kenge basi mamba hawakosi, au kwenye msafara wa mamba kenge hawakosi. So kuna wengine ambao ila ni wachache ambao wameweza kusapoti kwamba Zuchu bwana aendelee kupambana kuweza kuhakikisha mziki wake unazidi kufika katika level ya hali juu, lakini nafasi kubwa bwana ameweza kuiplay Diamond Platnumz ambaye huyu bwana ameweza kuonesha vitu behind the scene kwa kuweza kumfanya Zuchu aweze kutulia katika comfort ambayo ni nzuri, kwa sababu anaamini kwamba hana means nyingine zaidi ya kwenda kuhakikisha anatoa product ambayo ni sahihi kwa mashabiki wake ambao wanaweza kufurahia na kuweza kuvibe katika level ya hali ya juu, kwa sababu pindi ambapo kama atachukia kuto kufanya hichi kitu, it means basi hata maokoto ataweza kupishana nayo na vitu kama hivyo, na almost biashara ya kimuziki ndio ambayo imeweza kumfanya Zuchu aweze kufika katika level za hali ya juu kama hiyo. So ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, na idadi kubwa watu inazidi kuiangalia katika namna ambayo imekuwa ni ya kiutofauti sana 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 sana. So Diamond Platnumz amezidi kuonesha moyo fulani wa kiutofauti kutaka kumweka sawa Zuchu kwamba kila kitu huwa kinatokea for a reason, na hii bwana imeweza kuhappen kwa ajili tu ya kuweza kumkumbusha kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi afanye asiweze kujisahau pia kwenye game kama ndio ameweza kuishika kwamba ana uwezo wa kufanya chochote. Mashabiki ndio ambao wanaweza kuamua chochote, kwa sababu wao ndio ambao wanakufanya uendelee kufanya hicho kitu ambacho anakifanya haswa kupitia talent yako na vitu kama hizo. So kuna jambo zito ambalo limekuja kuhappen kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kumbuka kwamba hawa ni watu ambao wako kwenye uhusiano pia wa kimapenzi, na uhusiano wao wa kimapenzi umezidi kuexcel siku hadi siku, tumezidi kuwaona wakiwa kwenye mahaba mazito. Tuliweza kuwaona pia katika siku ya harusi ya kaka yake na Diamond Platnumz, nikimzungumzia Ricardo Momo ambaye of course walikuwa pamoja, walienda ku shooting fulani hivi ambazo ni classic, wakiwa wanaonekana katika huba ambalo ni la hali ya juu sana. Lakini at the end of the day bwana, wanasema kwenye mahusiano of course changamoto zinakuwepo ili kuweza kuhakikisha kwamba penzi lenu linazidi kuwa active na kuendelea kukua kila siku. Lakini kuna issue ambayo imekuja kutokea na hii ndio ambayo imekuwa ni gumzo na kuachia maswali mengi sana kwa idadi kubwa watu, kwa sababu hichi ambacho ameweza kukifanya Zuchu ndicho ambacho kimeweza kuzua gumzo kwa hivi sasa. Kumbuka kwamba Zuchu yuko na plani yake kwa Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz yuko na plani yake kwa Zuchu, lakini pia na kwa industry kiujumla. Sasa hivi yuko kwenye mkakati wa kuweza kuhakikisha bwana mziki wake unaenda kupenetrate katika soko la nje na endelea kuliataki kwa asilimia kubwa sana, na njia imeweza kupatikana. Tumeweza kuona goma lake la Komasava ambalo limechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kukubalika na idadi kubwa watu, na alipokuja kushindilia remix ambayo ameachia video akiwepo yuko Jason Derulo, Diamond Platnumz, Carlson na Chieli, ndilo ambalo limepata nafasi kubwa zaidi ya kuweza kublow up duniani kote na kuweza kujikuta watu wengi wameweza kulivibe katika level hali juu. Lakini wakati ndoto hiyo anazidi kutaka kuiendeleza, kwa sababu kazi kubwa ambayo yuko nayo right now Diamond Platnumz ni kuweza kutoa ngoma ambayo itaweza kuendeleza pale ambapo Komasava imeweza kuishia. So akiwa anaendelea kupigana kutaka kufanya hicho kitu.
Ndipo ambapo Zuchu pia analeta jambo lake jingine ambalo hili limeweza kusababisha ugomvi mzito sana baina ya Zuchu na Diamond Platnumz kiasi cha kwamba bwana sintofahamu zimeendelea kuwa nyingi, japokuwa Diamond Platnumz pia ameweza kutoka hapa 255 kwenda Zimbabwe kwa ajili ya show yake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na tunazidi kuona ni gumzo kweli kweli ambalo linazidi kutokea na watu wengi wanazidi kushangazwa na vitu ambavyo vinazidi kuhappen baina ya hawa macelebrity wawili. Kumbuka wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini vita ambayo inazidi kuendelea hapa katikati imezidi kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu malengo ya Zuchu na malengo ya Diamond Platnumz ni kama vile yanakinzana, na hii ni kutokana kwamba Diamond Platnumz tayari yuko na familia kubwa, yuko na watoto kwa Zari the Boss Lady ambao wanaitwa Tiffah na Nillan, watoto wawili, lakini pia yuko na mtoto mmoja kwa Tanasha Donna ambaye husi mwingine bali ni Nasibu Abdul. So tayari yuko na familia ambayo ni kubwa sana, lakini bado Zuchu anamletea swala la kutaka kupata watoto na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kumoa Diamond Platnumz aweze kumuoa Zuchu, kitu ambacho of course kwake ni kama vile kinaenda kinyume na ratiba yake, na swala ndipo ambapo zinazidi kuleta gumzo hapa katikati na kufanya vitu hivi bwana kuweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na wengi kuweza kushangazwa kwa ukubwa sana, kwa sababu kufika hatua bwana ya ugomvi huu kuwa mkubwa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.